Safi, ni GSengo hapa naongea.
Naam.
GSengo kutoka Jembe FM. Kikubwa zaidi ni kuwa nahitaji tu ufafanuzi kwa kile ambacho kiliweza kujitokeza leo, tukio ambalo limeweza kujitokeza pande za Mabatini hapo.
Kitu gani?
Kuna taarifa kwamba kuna mabomu ya machozi yameweza kufurushwa kwenye kusanyiko la kuhani msiba. Sasa hatujafahamu mpaka hivi sasa kwamba kitu gani ambacho kimetokea mpaka hali hiyo ikawa hivyo.
Ni kweli tumesambaratisha na tutaendelea kusambaratisha wale wote ambao wanakwenda kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Ni kweli hapo Mabatini leo kuna watu kama 500 hivi walikuwa wamekusanyika, wanafanya shughuli za kisiasa, sio kuhani msiba. Hiyo mambo ya kuhani msiba ni sababu tu wamejiwekea, wanasema kuhani msiba. Ukiuliza mtu anasema oh, babangu alikufa mwaka jana amekuja kuhani. Hili kwa akili ya kawaida ni kweli?
Okay.
Ni trend yao jamaa kuanza kufanya mikutano isiyo rasmi kwa kusema kwamba tunakuta. Mwaka juzi tena walikuwa kule chini, kuna sehemu fulani kule walikuwa tabia hiyo hiyo. Yaani wameshakuwa kila baada ya siku mbili wanaamini msiba, wanasema wanaenda kuhani msiba, kitu ambacho sicho.
Labda ni viashiria gani au hali gani zilizowatambulisha ninyi kwamba kilichokuwa kikifanyika pale ni siasa na si tukio la kijamii?
Sisi tuna watu mule mule ndani, nao watu wanatuambia, wengine hawapendi, wanaona kuna hatari mbele yake, vitu wanavyofanya na kuvipanga, ndio wanatuambia kwamba hamna lolote hapa. Hao hao wanatuambia, na ndio maana tulikuwa tunafuatilia, na kweli tukaona kweli leo kumekusanyika watu kama 500 karibu 600. Askari tumewatuma wamekwenda pale kiutaratibu kabisa, katika kuuliza kupata ule ukweli kutokana na tulioelezwa, ndipo hapo kuna baadhi wakaanza kuleta mtafaruku pale, kuanza kurusha mawe, kwa sababu kama tumepata hizo habari, tumepata hao viongozi ambao njooni na ule uliokuwa lazima umefiwa tu, hebu njoo tuwahoji vizuri. Watu wengine hawataki kustaarabu, wakaanza kurusha mawe. Unategemea nini hapo?
Okay.
Ni kiini macho, hapana shughuli za kisiasa. Na kama unataka kufanya mkutano, toa taarifa, then tutaweza kuangalia hapa turuhusu ama hapana. Wao kuona wanafanya naona kuuliza wanarusha mawe, maana yake ndio maana wakasambaratishwa na tumekamata 8 akiwepo na diwani.
Kwa hili ambalo linalalamikiwa sasa, kutumia nguvu za ziada tofauti na hali iliyokuwepo, wewe unalizungumziaje kamanda?
Hakuna nguvu za ziada iliyotumika, ni maneno yao tu, kwa sababu wanatafutaka wenyewe, wanachokonoa, unachokonoa nyuki, unategemea nini? Si watakuuma tu. Hatuna nguvu ya ziada yoyote iliyotumika pale, hiyo ni reasonable force. Na bahati yao nzuri ndio ilikuwa niko mbali, na ingekuwa karibu tungetumia nguvu kubwa zaidi ya pale, ili kuwakomesha asirudie tena. Na kama anataka kuja baadaye kuja kujilaumu, na maana unajua mahali ambapo kuna fujo nini kinaweza kutokea, kwa sababu mtu utatoka hapa huna mguu, ulale hospitali miezi 6 ndio utajua habari yake. Ndio anasema kwamba hapo kuna nguvu ya ziada. Hatujatumia nguvu ya ziada pale kubwa zaidi, hii ilikuwa ndogo sana, na wakiendelea of course tutaongeza tu nguvu, na sio kwamba tunashindwa, na uwezo tunao. Wasituvuruge, wasitake kuleta matatizo katika huu mji. Wao kama wameshindwa mambo yao, siasa za fujo hapana, na sisi tukubali na tutokubali. Tunachotaka watu waweze kufanya siasa za kistaarabu. Tunataka watu tuwe na utulivu na amani, ili shughuli zote ziweze kufanyika, watu wasafiri, watu waende mashuleni, watu wafanye biashara vizuri. Sasa kila siku unataka fujo tu, wewe ni fujo tu, wewe ni fujo tu, maana yake ni kwa kweli nakwambia hivi, hatutokubali watu wahuni, naweza kusema ni wahuni, waanze kutumia uhuni wao kuleta vurugu katika mji huu, wakati kuna watu wana shida nyingi tu ambao wanataka kufanya shughuli zao waweze kuwa na maendeleo katika maisha yao.
Labda tumalizie tu kwamba kwa hawa 8 ambao mmewakamata, ni hatua gani ambazo zinakwenda kuchukuliwa na jeshi la polisi?
Tunachokifanya sasa hivi, tutatayarisha kesi yetu vizuri na tutarusha mahakamani. Hatutojali sijui mimi ni diwani, mimi sijui ni nani, na unafanya kitendo cha kiuhalifu utakuwa kama mhalifu mwingine yeyote.
Asante sana kamanda.